Nilikupoteza, ni ulinipa nyumba nzuri, ina kila kitu chema kizuri, nikaona kutumia kwa ajili ya kudanga kwangu. Nimedanga sasa, nimechoka. Hey! Tumlilie uone kama hatasikia, uone kama hataturudisha. Alafu siku ya mwisho tusimame tupige kelele kumkataa mume wa pili na watatu na wanne, tuwakatae wanaume wote tuliowaingiza kwenye nchi. Uone Mungu atakachokifanya. Kama mtaona kitu, alama itakayoonekana Tanzania nzima, utaiona alama imetokea kwamba nimewasikia, kama alivyoomba Elia. Wana wa Israeli walipomwingiza mwanaume anaitwa Baali, nataka nikwambie, wakati wa Elia alishuka katika moto kuonyesha yeye ndiye mume halisi. Na wale waliokuwa wanamtumikia yule mwanaume anaitwa Baali walichinjwa hadharani. Kanisa, mnanielewa ninavyoongea? Kanisa, mnanielewa ninavyoongea? Sikiliza nikwambie, bado Mungu ana wivu na mume na mke wake anaitwa Tanzania. Ana wivu mpaka leo, ana wivu mpaka leo. Na ndivyo tuna uwezo wa kuiponya nchi yetu ya Tanzania kwa kilio kinacholingana, kwa maombi yanayofanana ya toba kwa habari ya hiyo miungu tuliyoingiza. Wameitumikia baba zetu, babu zetu, wameitumikia mama zetu. Tunakwenda kuungama hata siku 3, bendera ya nchi ishushwe, magari yasitembee, hakuna cha mabasi, hakuna cha ndege. Hata pale uwanja wa ndege wa Julius pale panageuka ni kanisa la maombi. Wale marubani sijui na nini waliokuwa wanasubiri ndege pale, vishwa manguo ya magunia. Ni kuomboleza, Bwana tusikie, Bwana tusikie. Ni kuomboleza tu ndicho Mungu anachokitaka. Na nataka nikwambie kwa taifa zima tukifanya kama nilivyokuwa nimeniagiza, nataka nikwambie, yani usichokielewa, nataka nikwambie mbele za Mungu, niko kwenye madhabahu yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyenipa kusimama mbele yako, nataka nikwambie atakuja Tanzania nzima, tutamuona huyu hapa mume wetu. Kila jicho litamuona na ataongea neno hili, taifa lote la Tanzania tutasikia. Hatajifunua kwenye ndoto wala kwenye maono. Si mnanielewa? Kitanzania hiki kidogo sana, jua likitoka hapa limetoka kule, limetoka kule. Nakwambia kama Israeli alipokuwa anatukomboa yale masaa 3 jua lilizima. Kwa nini lilizima? Nchi nzima, si mnanielewa? Tukakubali nchi nzima kumrudia kwa mioyo yetu yote na wake zetu na watoto wetu na viongozi wetu kwa pamoja. Nataka nikwambie, utalisikia ni sauti ambalo hujawahi kusikia, na atazungumza, atasema mimi ndiye mume wa Tanzania, mimi ndiye, na atajitambulisha kwa jina lake. Kanisa, mnanielewa nachoongea? Atatokea yule mwanaume, hata watoto watamuona mwanaume wa Tanzania huyu hapa, na mtashangaa bendera ya nchi ya Tanzania, mtashangaa kwa mara ya kwanza inawakawaka hapo angani. Alafu utaona hilo jeshi litakalokuja, alafu yale mamiungu yaliyotutawala kinyume chake, lile jeshi alilokuja nalo ndiyo litaenda kuwashughulikia. Mtaona kitakachotokea. Kwanza wakimuona tu ni mbio, wakimuona yule mwanaume, hao wanaume feki lazima wakimbie.
Lazima wewe hujaonaga hata maigizo. Anapotokea mume halisi wa yule mke, hata kama alikuwa kitandani, kitanda kinabadilika, ilikuwa kichungu, mahaba yanabadilika, yanakuwa mauti. Hey! Hujaona mara nyingi wanaume wale feki wanakimbiliaga wapi? Uvungu wa kitanda. Kwa nini? Kama yeye mwanaume amebaki pale, kama yeye mwanaume abaki pale, kwa nini anakimbilia uvungu? Kwa nini? Maana anajua kutekwa roho hapa ni rahisi. Kanisa, mnanielewa ninavyoongea? Kwa hiyo nataka niwaambie, hayo ndiyo Mungu anayotaka yatendeke kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Patokee kiongozi atakayeitii sauti ya Bwana Mungu wa Israeli na kuitisha maombi ya toba kwa Mungu huyo ya kitaifa, na ni Tanzania nzima, inakuwa amri. Kanisa zima, mnanielewa? Kwani hawa tunaowazungumza hawa walipotaka aongee, alikuja akuja, aliongea nao akuongea nao, walisikia wakusikia.
Alikuja, aliongea, walisikia,
Leo atashindwaje kuja Tanzania?
atashuka, atakuja.
Eh? Simama kwa miguu yako. Peleleza ndani